Ndani ya nchi ya utumwa kulikuwa na njaa, kulikuwa na giza. Ndani ya nchi ya utumwa kule Misri kulikuwa na mvua ya mawe, kulikuwa na vyura, kulikuwa na inzi, kulikuwa na majipu. Lakini ndani ya ile nchi ya utumwa kulikuwa na sehemu wanaoishi watu wa Mungu, yaani ile sehemu iliyokuwa inaitwa Goshen, waliokuwa nakaa wana wa Israeli. Kule hakukuwa na magonjwa, kule hakukuwa na majipu, kule hakukuwa na mvua ya mawe, kule hakukuwa na kufa kwa wazaliwa wa kwanza. Kule kulikuwa na amani tele, kule kulikuwa na chakula cha kutosha. Wakati watu wengine wakiwa na wasiwasi juu ya maisha yao yanayokuja, juu ya vifo visivyoeleweka na ajali mbalimbali zinazotokea, watu wa Mungu hawatakuwa na wasiwasi, watakuwa na amani tele, kwa sababu wao wako tayari wakati wote, hawaogopi kwa ajili ya kifo. Hata sasa hivi kama kikitokea, wanasema Bwana, tuko tayari, tunataka uchukue tukapumzike kwenye ule mji uliotuahidi unaenda kuandaa, ule mji mtakatifu Yerusalemu uliomuonyesha Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo. Nasi tunautamania huo mji uje hata sasa hivi, na ukifikia katika mazingira ya namna hiyo, huwezi kuogopa kifo. Na ukiwa huogopi kifo, kitachelewa sana kuja. Ukiwa unakiambia kifo niko tayari, kitachelewa sana kuja. Lakini kila mara ukiwa na wasiwasi juu ya kifo, kila mara ukiwa na wasiwasi juu ya hali inayokuja baadaye, lazima ile hali itakupata. Kuna mtu mmoja alikuwa na wasiwasi sana wa kupanda ndege, akasema mimi maisha yangu yote nitamaliza, sitawahi kupanda ndege, naogopa. Kama ukipanda ndege, ikiwa ukipanda ndege alafu ikapata hitilafu kule juu, nafikiri unaweza ukafa hata kabla hujafika duniani. Miaka ikaenda, miaka ikaenda, ikafika mahali rafiki yake mmoja akamshawishi, akasema twende Ulaya, nimepata mwaliko huko kama mtumishi wa Mungu, lakini nataka niende na wewe. Baadaye yule mtu akashawishiwa akakubali kwenda Ulaya, wakasafiri na ndege. Wakati wapo katikati ya safari, ndege ikapata hitilafu, na unajua